Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto milioni 1.1 Venezuela watahitaji msaada mwaka 2019 kwa mujibu wa UNICEF. Kukiwa na mipango, vijana hawatoenda kusaka hifadhi ughaibuni, asema Dr. Mbando kutoka Tanzania. Na leo ikiwa ni Ijumaa, kama ada tunajifunza Kiswahili, tunaelekea nchini Uganda. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikiungana nawe tena leo Ijumaa ya Aprili 5 mwaka wa 2019 kutoka hapa New York. Ninakualika tuingie kwenye habari zetu kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema kufuatia mzozo wa Venezuela, takriban watoto milioni 1.1 ikiwemo waliolazimika kukimbia nchi yao, wale ambao wanarejea nyumbani na wale walioko katika jamii zinazowahifadhi au safarini watahitaji ulinzi na huduma za msingi katika ukanda wa Amerika Kusini na Karibea mwaka huu wa 2019. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Idadi hiyo ya milioni 1.1 ni ongezeko kutoka watoto 500,000 walio na mahitaji kwa sasa, ambapo UNICEF imetoa wito kwa serikali katika ukanda huo kuhakikisha haki za watoto hao ikiwemo wahamiaji na wakimbizi zinalindwa na kuhakikisha kwamba wanapata huduma muhimu. Kwa mujibu wa wadau wa misaada ya kibinadamu, watu milioni 4.9 katika ukanda huo wakiwemo kutoka Brazil, Colombia, Ecuador, Guyana, Panama, Peru na Trinidad na Tobago wanahitaji msaada, kwani hali iliyopo Venezuela inawafanya watu wengi kuhama. Kwa mfano, msichana Aleghani mwenye umri wa miaka 12.
Maisha ni magumu sana Venezuela. Nusu ya familia yangu wako pale na baadhi ya ndugu zangu wako Peru. Kwa hiyo mama yangu alisema hatuwezi kuishi pale, na hivyo tumeamua kuja hapa ambapo dada zangu na ndugu zangu wako.
UNICEF inafanya kazi na wadau kutoa huduma za maji safi, masuala ya kujisafi, elimu, ulinzi na huduma za afya. Christina Pasawaya ni mkurugenzi wa UNICEF ukanda wa Amerika Kusini na Karibea.
Realmente estamos aquí con la ayuda humanitaria de UNICEF.
Tuko hapa na watu wa misaada wa UNICEF wakigawa maji na huduma za kujisafi, lishe bora, ulinzi, kutoa blanketi, msaada wa vifaa vya matibabu ambavyo vinahitajika.
Agua y saneamiento, nutrición, protección, cuidando del frío, con frazadas, apoyando con medicamentos porque hacen falta.
UNICEF imeeleza kusikitishwa na ripoti za chuki dhidi ya wageni, ubaguzi na ukatili unaotekelezwa dhidi ya watoto wa Venezuela na familia zao katika jamii zinazowahifadhi. UNICEF imetoa ombi la dola milioni 69.5 kwa ajili ya msaada kwa watoto waliofurushwa kutoka Venezuela na wanaoishi katika jamii zinazowahifadhi na walio safarini katika sehemu mbalimbali katika ukanda wa Amerika ya Kusini na Karibea.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wa Ebola kwenye jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na eneo la Katwa linaongoza kwa maambukizi zaidi. Patrick Newman na ripoti kamili.
Ripoti ya WHO iliyochapishwa katika tovuti ya shirika hilo ikiangazia kipindi cha siku 21 kuanzia tarehe 13 Machi hadi tarehe 2 mwezi huu April inaonyesha vituo 57 katika kanda 12 za kiafya vimeripoti visa vipya. Katika kipindi hicho jumla ya wagonjwa 172 wamethibitishwa kuwa na Ebola na kuripotiwa, ambapo Katwa ina wagonjwa 50, Vuhovi wagonjwa 34, Madima wagonjwa 28, Masereka wagonjwa 18, Beni 13, Butembo 12, Oicha 8, Kayna 3, Lubero 3, huku Kalunguta, Bunia na Musienene kila eneo likiwa na mgonjwa mmoja mmoja. WHO inasema kwa kushirikiana na wadau hao wataendelea kutumia mikakati na pia kuboresha juhudi zao kuzuia kuenea zaidi kwa Ebola katika maeneo hayo. Kufikia tarehe 2 mwezi huu, jumla ya wagonjwa 1100 wamethibitika, na kwa mujibu wa WHO, 633 ni wanawake, 320 ni watoto wenye umri wa chini ya miaka 18. Idadi ya wahudumu wa afya walioathirika imepanda kutoka wahudumu 78 hadi 81, yaani asilimia 7 ya visa vyote vikiwemo vifo 27. Aidha, ripoti ya WHO inaeleza kuwa wagonjwa 338 ambao walipokea matibabu katika vituo vya Ebola tayari wameruhusiwa kurejea nyumbani.
Punde ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara ya Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo anatufafanulia majina mbalimbali ya watu wasafirishao mizigo kwa Kwa njia ya kutembea.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Tatizo la uhamiaji ni moja ya changamoto kubwa katika kufanikisha ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka wa 2030, umesema mkutano wa 52 wa Umoja wa Mataifa wa Kamisheni ya Idadi ya Watu na Maendeleo CPD ambao unafunga pazia hii leo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mkutano huo ulioleta washiriki zaidi ya 125 wakiwemo mawaziri 60 umezitaka nchi wanachama kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha vijana wanapata fursa stahiki na vitu vitakavyowashawishi kutofunga safari za hatari kwenda ughaibuni kusaka mustakabali bora. Miongoni mwa washiriki katika mkutano huo ni Dr. Paul Zebadia Mbando, mkurugenzi wa programu ya afya wa KKKT, yaani Kanisa la Kiinjili na Kilutheri Tanzania. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, anafafanua sababu za vijana hao kufungasha virago.
Kwenye upande wa vijana wengi wanahama kuhamia nchi nyingine kwa sababu ya ajira, na swala la ajira limekuwa ni swala la changamoto sana katika nchi, hasa kwa Afrika. Na siku za karibuni tulisikia masuala yaliyokuwa inaendelea, vijana wetu kutoka kusini mwa jangwa la Sahara wakiwa wanauzwa kama watumwa. Moja ni aibu kwamba katika dunia tunayoishi sasa hivi kuna watu wanaweza kuuzwa kama watumwa. Lakini pili ni swala la kujiuliza, tumekosea wapi? Tumekosea wapi? Kwa sababu kwa nini kijana mwenye akili yake timamu ataondoka, waache wazazi wake, aache nyumbani kwao na watu waliowazoea, anakwenda kufia kwenye maji baharini akiwa anajaribu kukimbia? Anajikuta yuko stranded mahali kama Libya na anauzwa kama mtumwa.
Na sasa nini kifanyike?
Kubwa lilionekana kwamba ongezeko la watu lazima liwe na mipango, lakini ongezeko la vijana ambao ni wengi kwenye bara letu la Afrika, nafikiri tulizungumzia Afrika, tukazungumzia vile vile Pacific, ambayo na yenyewe vijana population yake ni kubwa kuliko watu wazima, kwamba wanavyokuwa wanakuja, tunavyokuwa tunao, ni lazima tuwajibike kama wazazi, kama nchi, kama serikali, tuwajibike kwenye kupanga jinsi ambavyo wataweza kupata huduma wanazozihitaji katika nchi. Tujenge misingi ambayo itawawezesha kupata elimu. Wakipata elimu waishie kwenda kwenye ajira, na wakipata ajira ziwe ambazo zinaweza zikasupport yale mahitaji yao.
Na sasa ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara ya Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo anatufafanulia majina mbalimbali ya wanadamu wanaosafirisha mizigo kwa kutembea.
Mpagazi ni mtu afanyaye kazi ya kubeba mizigo ama kuli. Huyu ni mtu ambaye anabeba mizigo kutoka sehemu nyingine kufika nyingine, lakini kwa kawaida katika ile hali ya kujitwika mzigo na kubeba kutoka sehemu moja hadi nyingine tunamuita mpagazi ama kuli. Aina nyingine ni mzega mzega. Mzega mzega ni mtu anayesafirisha maji na kuyauza, na wao wameyabeba tu, wanasafirisha kutoka sehemu moja hadi nyingine. Pia tuko na hamali. Hamali ni mtu anayebeba mzigo kwa mkokoteni. Kuna sehemu ambazo mikokoteni inatofautiana jinsi ambavyo wasanii wenyewe walivyounda mikokoteni yao, lakini alimradi inasukumwa na mwenye kusukuma yuko kwa miguu, tunaiona kwamba ni usafiri wa miguu. Hivyo mtu anapakia mzigo kwenye mkokoteni, alafu anaisafirisha kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo, na hivyo ndivyo nakunja.